Naomba uniruhusu kukuuliza swali la msingi sana katika maisha, katika vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana wakwame, washindwe kufikia malengo yao, washindwe kufikia vitu walivyotamani kuvifanya kwenye maisha, ni tabia ya kuahirisha ahirisha. Nimeizungumza, nimeifundisha na nimeisema katika maeneo mbalimbali katika channel hii. Unaweza kuandika Chris Mauki kuahirisha au kuahirisha ahirisha, utapata tabia procrastination imewasumbua watu wengi sana. Leo naomba tena nirudie kukuuliza swali. Je, una tabia ya kuahirisha ahirisha mambo? Je, umejigundua una tabia ya kuahirisha ahirisha ahirisha mambo? Ninatamani nikupe dawa hapa, nikupe dawa, nikupe kidonge. Unafahamu unaweza kuwa unaumwa mafua ukapewa vidonge vitatu katika ugonjwa mmoja vitakavyosaidia wewe kupona haraka. Nimezungumza sana kuhusu procrastination, tabia ya kuahirisha ahirisha mambo, na leo naomba nikupe kidonge kingine. Nataka nikupe vitu vinne ambavyo vitakusaidia kwa urahisi kuweza kushughulikia tabia yako ya kuahirisha ahirisha. Kitu cha kwanza tunaita Kiingereza clarity. Clarity maana yake nini? Jitahidi kwenye kila unachotaka kukifanya, kwenye kila unachotaka kuingiza mkono wako, kwenye kila unachotaka kuingiza mguu wako, kila ambacho fikra zako zinataka kujiset kukifanya, iwe ni shule, iwe ni biashara, iwe ni biashara ya jenge, iwe ni usafirishaji, iwe ni kutaka kusafiri kwenda nchi fulani ukatafute maisha, chochote unachokifanya hakikisha you are very clear kuhusu hicho kitu. Hakikisha unakijua, hakikisha unakifahamu vizuri, hakikisha unakielewa. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ni kubwa kwa asilimia nyingi kuahirisha kitu ulichokianza kama uelewa wako na ujuzi wako na ufahamu wako kwenye kile kitu ni mdogo. Kwa hiyo make sure you are so much clear, una uelewa mzuri kuliko kitu hicho kabla hujakianza. Jambo la pili tunaliita decision. Fanya maamuzi. Amua kubadilika kutoka kwenye tabia ya kuahirisha ahirisha. Naomba nikwambie ukweli. Kama ulikuwa una tabia ya kuahirisha ahirisha na bado hujagundua kwamba una tabia, una tatizo, hutoweza kubadilika. Utaendelea kuahirisha ahirisha. Kama ulikuwa na tabia ya kuahirisha ahirisha na ndani yako haujaweka maamuzi ya kuacha hiyo tabia, haujaweka matamanio ya kuacha hiyo tabia, kamwe hautoweza kubadilika. Utasema kwa maneno, utajilaumu, lakini bado utaendelea kukaa kwenye tabia hiyo. Amua, amua, decide, amua kubadilika, amua kuwafanya kitu, amua kufanya kitu. Nyanyuka, amka, wahi mapema, toka kitandani, chukua kitu, anza kufanya ili uanze kuendelea kuondokana na tabia ya kuahirisha ahirisha. Jambo la tatu, tengeneza kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Usipokuwa na nidhamu, chochote unachofanya utaahirisha. Na watu wengi sana wamewahi kutamani kuwa watu wa mazoezi kwa sababu walikuwa hawapendi uzito walionao. Kuna watu wengi walikuwa wanatamani kuwa wafanya mazoezi kwa sababu waliambiwa mgonjwa ulionao usipofanya mazoezi itakusumbua. Kuna watu wengi wametamani kufanya mazoezi, kuamka mapema kwa sababu wana marafiki wanaofanya hivyo na wao wanatamani kuwa hivyo. Kilichowashinda ni discipline. Sio kwamba hawakuanza, walianza, lakini waliishia kabla ya muda mrefu kufika. Kwa nini? Kwa sababu kama hauna nidhamu kwenye chochote unachokifanya, lazima utakiahirisha, lazima utakiacha, kwa sababu changamoto yoyote itakayotokea, kipingamizi chochote kitakachotokea, temptation au kujaribiwa kokote kutakapotokea, utaacha, utake usitake. Kwa nini? Kwa sababu haujatengeneza discipline, haujatengeneza nidhamu. Na nidhamu mara nyingi hutengenezwa na wewe kufanya kile kitu mara kwa mara. Consistency makes discipline. Na jambo la nne na la mwisho tunaliita determination. Sasa determination ni kule kuamua kuweka mkazo. So kuamua peke yake ni decision, lakini determination ni kuamua kukomaa. Kwenye Kiswahili cha kawaida tungesema kukomaa. Yaani unaamua kuweka mkazo, unaamua kuendeleza, unaamua kuto kuacha, unaamua kusimama tofauti na vipingamizi Pamoja na kupingwa na kusemwa na kusengenywa na kukatishwa tamaa, unaamua kunyanyuka na kwenda kwenye kitu hicho hicho, unaamua kukifanya kitu kile kile. Maana yake you are determined, umeamua, umesema sikatishwi tamaa, umeweka focus, umeweka mkazo kwenye kile unachokifanya. Pamoja na kuwa na nidhamu, lakini weka mkazo, maanisha. Sasa determination ni kitu cha ndani, ni kitu cha ndani, ni maamuzi ya ndani. Tunaweza tusiishike, tusiione, lakini tutaiona kwenye namna unakomaa na kile kitu. Tutasema this guy is determined, this lady is determined. Kwa hiyo hakikisha una determination, una mkazo kwenye kile unachokifanya. Ukiwa unaweka hii tabia, ninakuhakikishia chochote unachokifanya hautoahirisha hovyo. Nina vitabu vitatu mkononi mwangu ambavyo nimeviandika mimi mwenyewe na vimebadilisha maisha ya watu wengi sana, na vitabu viwili kati ya hivi ni vitabu vipya. Hichi ni kitabu changu cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Unaweza kuwa unafanya vitu kwa watoto wako na kila unavyoviwaza unaviahirisha. Lakini pia tusilee watoto ambao wana tabia ya kuahirisha ahirisha, kitakusaidia. Stress. Unaweza kitendo cha kuahirisha ahirisha kimekuletea stress sana, kwa sababu unaona kama vile future yako inaharibika kwa sababu hakuna ulichokiwaza kinafanywa. Kitabu cha stress na msongo wa mawazo nini na ufanye vipi kitakusaidia. Na hii ni najiandaa kwa ndoa. Naitwa Dr. Chris Mauki.